Moja kati ya watu ambao wameingia kwenye listi ya watu ambao wamevunja kabati kinoma noma this week kwenye Fashion Court, tunaye mwanadada Zuhura Othman aka Zuchu, yani Zu inasimama badala ya Zuhura na Chu inasimama pale kutokea kwenye Ochu. Si mnajua Othman kifupi chake ni Ochu, eh? Ehe, so Zuchu ndio jina lake limepatikana hivyo. So this week Zuchu alikuwa na show na hii ndio ilikuwa outfit yake. First of all, nilichokipenda zaidi mimi kwenye hii outfit ni the way ambavyo ameamua kumechisha gauni mpaka nywele. Yani nywele imekaa kichuichui, gauni chuichui, kiatu chuichui, basi ni everything kiko katika formula inayoeleweka, au sio bana? Sasa hiyo sio kesi sana. Mimi the way ambavyo Zuchu ametunza mwili wake ndio kitu ambacho kinanivutia zaidi, kwa sababu watu wa umri wa Zuchu, Zuchu ana miaka 31. Sasa watu wa umri wa Zuchu, wafanya research utagundua ni wengi wana vitambi ambavyo vimepitiliza. Unakuta mtu hana hata mtoto lakini kitambi mwali we. Lakini kwa upande wa Zuchu ni kitu flat, tami baba chapati hapo mbele, pamekaa flat kweli kweli, na anao uwezo wa kuvaa nguo yoyote, jumpsuit, nguo za kubana na vitu vingine. Kuna watu hawawezi kuvaa jumpsuit kwa sababu tu ya kitambi, yani ukivaa unaonekana kama herufi S, yani kitambi kimekaa mbele, mgongo umerudi nyuma, hueleweki. Lakini Zuchu amejitahidi sana na amejipata, na ni moja kati ya watu ambao walifanya sana mazoezi kipindi fulani kabla, wakati ndo ameingia Wasafi pale, kwa sababu sheria ya Wasafi lazima uwe na mwili unaoeleweka, yani mwili wa kistaa. Na utaupataje huo mwili? Ni kuhakikisha unatunza afya yako, unatunza ngozi yako ili uweze kuvutia. Unajua usanii una vitu vingi, una contain vitu vingi sana, muonekano, kipaji na marketing. So kwa upande wa Zuchu bana, this week ametukosha sana na fashion yake hii hapa, na amependeza kiukweli, au sio? Halafu tunaye malikia wa urembo nchini Tanzania, Wema Isaac Sepetu, ambaye yeye ameshare na sisi picha zake mpya hizi hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram, which is very pretty. Yani anaonekana na muonekano fulani hivi wa kitajiri. Of course, Wema aliandikiwaga tu kuwa star, kwa hiyo hata muonekano wake unakubaliana na kile ambacho anakifanya sasa hivi. Yani akivaa chochote anapendeza sana. Na kingine ameamua kupunguza mwili wake kufikia kuwa huu mwembamba mnauona, ili aweze kupendeza na nguo ya aina yoyote, kwa sababu unapokuwa mnene sana kuna baadhi ya nguo unakuwa uko limited kuzivaa. Lakini kwa upande wa Wema aliamua tu kwamba mimi napenda fashion, so ili nipendeze na nguo nyingi ni lazima niwe na mwili fulani hivi. So dada yako huyo hapo miaka 30 na kitu, lakini ana mwili fulani hivi kama wa teenager. So mwingine aliyeingia kwenye hii list ni Wema Isaac Sepetu. Star mwingine aliyependeza this week ni Nicole, na najua wengi mtakuwa mnashangaa imekuwaje leo Nicole amefunika mwili wake. By the way, ni moja kati ya watu ambao anavaaga nguo za aina tofauti tofauti, na favorite nguo zake ni zile za kuacha kifua wazi sana, makalio nje na vitu vingine kama hivyo. So Nicole ameingia kwa sababu amekuja kitofauti pia this week, na amekuja kwa kuvaa dera. We, utamwambia nini?
My heart, you got.
Yani amekwenda zake vacation, mnaona bahari kule, si mnaelewa mambo ya vacay, lakini bado amevaa zake dera. Kwa kifupi ni kwamba Nicole hatabiriki, yani anaweza akaamka leo ana vibe ya dera, kesho akaamka ana vibe ya bikini, kesho kutwa akaamka ana vibe ya kuvaa suruali, basi mradi tafarani, lakini inakuwa inaleta uchachu fulani hivi kwenye page yake ya Instagram. So naye pia ameingia kwenye listi kutokana na dera lake ambalo amelivaa, na kwa sababu pia hatujazoea kuona Nicole akivaa dera, hii imekuwa kama surprise yani. Okay, so star wetu mwingine ambaye this week amejua kudrip kweli kweli ni huyo pa Maria wa Jua Kali aka Mimi Mars. Yeye bana this week ameamua tu kufanya zake makeup simple home, lakini pia makeup hii inaonekana kumpendeza sana. Alafu unajua ukiwa na sura nzuri jamani, kuna vitu vina flow tu venyewe, wala hutumii nguvu. So Maria Maria amependeza kiukweli na amevaa zake simple na ka makeup simple, ila uzuri ukambeba zaidi na kumfanya aonekane bonge moja la toto. Siku hizi hatumuoni tena kwenye jua kali, na hii ni baada yeye kuwa anaumwa. Kipindi cha katikati alipata ajali na akawa anaumwa kidogo, upande wa akili kidogo kukawa kumeleta mtafaruku kidogo, lakini sasa hivi anaendelea vizuri, ila ndo hivyo tena hatumuoni kwenye jua kali na tunaona tu akiendelea kufanya shughuli zake za muziki. Kama unavyoona kwenye page yake ameposti challenge na watu wanafanya challenge kama hivyo, lakini kwenye swala la jua kali hatumuoni mrembo wetu jamani, tumemisi. Halafu tunaye mwanadada Suraya aka Sanchi World ama Sanchoka kama ambavyo alikuwa anafahamika hivyo katika page yake ya awali. Nadhani alibadili jina baada tu ya kubadili dini na akawa Muislam, akabadili na jina, maana aliolewa na Muislam. Hivi aliolewa huyu na sasa hivi pia ana mtoto. So this week ameshare na sisi picha zake mpya hizi hapa ambazo amevalia vazi lake la blue safi kabisa, makeup moja iliyonyooka, nywele sasa. Ukipita kwenye page yetu na usipopata inspiration, basi wewe utakuwa una matatizo tu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hapa waga tuna share videos za watu ambao wamevunja makabati this week ili kukuencourage na wewe ukaoshe nywele, nenda kanyoshe hizo nywele, nenda kaweke nywele mpya, nenda kapendeze, au sio bana? So Sanchoka ameingia kwenye list yetu kwa sababu ya picha zake hizi mpya ambazo zimempendeza mwenyewe, nguo, makeup, accessories pamoja na nywele. Lakini pia tunazo picha nyingine kali sana kutoka kwa mke halali kabisa, halali ya Manara. Na this week alishare na sisi picha za muonekano wa magauni ya harusi. Of course ni ambassador wa mtengeneza magauni ya harusi, muuzaji wa magauni haya. So amekuwa akipiga hizi picha mara kadhaa, lakini kuna watu bana ni photogenic. Huyu dada ni photogenic, akipigwaga picha waga anapendeza sana sana sana, na hizi nguo zimemkaa kweli kweli. So naye pia ameingia kwenye list yetu kutokana na the way ambavyo nguo imempokea, maana si yeye ameipokea nguo, nguo imempokea vizuri sana, na sio nguo tu, hata makeup, accessories pamoja na nywele, kila kitu kimekaa mahala pake. So kama una harusi unatarajia kufunga ndoa, unaweza ukapita kwenye page yake hapa alafu ukaangalia aliyemtaga hapo chini ni nani muuzaji wa hayo magauni ambaye ni Ana Collection. Hapa utaenda kwa Ana utajipatia magauni mazuri sana. Yani huyu Ana kiukweli hata mimi binafsi niko na mrecommend kwa sababu anajua nini anachokifanya, yani anatengeneza magauni yenye viwango, siku isiyosahaulika hii. Na mwisho kabisa tumalize kwa Mama Fantasy ama Mama Dylan, huyo pa Hamisa Mobetto. Yeye hizi ni picha zake ambazo ameposti masaa 18 iliyopita, na yuko katika vazi fulani jeusi, vazi zuri sana. Na hili vazi mara nyingi yanatumika kwenye sherehe na picha ama matukio maalum. Huwezi ukashona tu hili gauni ukaanza kuswampa nalo barabarani, au sio? So Hamisa Mobetto ndiye ambaye anatufungia kwa siku ya leo katika hiyo Fashion Court, ambapo watu wote walioingia humu leo ni wamejua kubaruza kweli kweli. Next time tutawaletea watu ambao wamefanya hovyo kweli kweli kwenye swala zima la fashion. Yani ni chenga tupu walichokifanya. Bye bye.